Mimi ni Twali, karibu jioni yangu na Saleh Jembe, tupige na story namna tueleze namna ambavyo anaona ligi kuu, lakini pia mashindano ya Chani. Tunafahamu Tanzania tumecheza mchezo wa kwanza tumeshinda. Maoni yake kwa kile alichokiona, lakini pia ligi kuu inaendelea leo. Singida Black Star tuwakaribisha Young Africans pale nyumbani kwao Amani, lakini kuna stori nyingine za usajili, wachezaji wameweza mikataba, lakini kubwa zaidi wana Simba wanapigia kelele kuhusiana na GSM kudhamini timu nane. Wanahoja wasikilizwe ama tuwapuuze, tuendelee na mambo yetu. Boss, tuko vizuri?
Niko vizuri, mambo vipi?
Salama, tukwema?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Tumeona kikosi cha Chani na tumecheza mchezo wa kwanza tumeshinda, hakuna kelele zozote.
Chani tumefungwa bwana.
Tumepoteza, lakini hakuna kelele zozote. Lakini wachezaji walioitwa unawazungumziaje? Wapo wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye vikosi vyao lakini wameitwa.
Kwanza mimi nimeona ni jambo kubwa na la faraja sana kwa sababu wachezaji ambao unaona wamecheza kwenye kikosi cha CHAN wengi kwanza ni wachezaji ambao hawakuwahi kucheza timu za taifa, lakini ni wachezaji ambao tayari walishaanza kuonyesha kuwa ni mategemeo kwenye timu zao, na asilimia kubwa ya wachezaji si wale wanaotoka Yanga, Simba au Azam. Ni wachache sana ambao wanatoka kwenye timu hizo, yani ni wale wanaotoka kwenye zile timu nyingine nyingine. Lakini bado hata ukiangalia kwamba sisi Tanzania tayari tumeshafuzu CHAN kwa sababu ni sehemu ya wenyeji. Kwa hiyo kikosi tunachokipeleka kama ni sehemu ya maandalizi ya kuandaa kikosi chetu sisi ambacho kama baadaye tutakuja tutakichanganya, maanake tutakuwa na kikosi bora kabisa. Na ukiangalia Sudani walichezesha full mkoko, lakini mwisho wameambulia kutoka sare nao vijana wetu ambao wengi si wazoefu kwenye hii michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwa Tanzania na naweza nikasema ni sehemu ya kwanza kutengeneza timu ya 2027 kwenye AFCON. Lakini pia inawezekana kuna baadhi ya wachezaji kama tutafanikiwa kufuzu AFCON ya 2025 Morocco, wachezaji hao hao kutoka kwenye timu ile ya CHAN wanaweza wakaongeza nguvu pia na kufika 2027 wakawa ndio tegemeo kwenye kikosi chetu. Lakini bado hata hivyo nimefurahi kuona kocha Bakari Shime pia akirudi kwenye soka la wanaume na timu yake, kwa sababu ilicheza vizuri sana, maana yake ni dalili njema kwamba huenda akaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo niseme ni jambo zuri kwa mpira wetu, inawezekana isiwe leo, lakini kwa baadaye.
Una kauli yako unasema kila kitu kipe muda. Young Africans sasa hivi ni kama muda unaanza kuwazungumzia. Makundi yamejigawa, kuna wengine wanaamini timu yao imedrop fomu yao, lakini kuna wengine wanaamini ni mfumo tu wa mwalimu wa kutafuta namna ushindi ndio inapelekea watu kuona timu yao imedrop. Kipi maoni yako?
Unajua timu ku drop na timu kuwa na kiwango bora, hii unazungumzia form. Form inatengenezwa, hauzungumzii class ambayo utengenezaji wake ni wa muda mrefu sana. Unajua Yanga wanaweza ka drop mechi hii na mechi nyingine wakacheza vizuri, lakini bahati mbaya sana kwa mechi nafikiri mbili mfululizo hawakuonyesha kiwango kizuri, na ukiangalia ilifikia wakati unaanza kuona timu inayocheza na Yanga yani ni yenyewe ndio imeshindwa kufunga, so Yanga wameizuia ile timu isiwafunge. Hili jambo nafikiri kuna kitu wanatakiwa wakifanyie kazi kwenye benchi la ufundi. Visingizio vingine vinavyozungumzwa vya kwamba wachezaji sijui wamechoka, wachezaji ligi ndio inaanza, wamechokaje? Wametumika sana. Ukishakuwa mchezaji wa timu kubwa, matarajio ni kutumika sana, kwa sababu ya mechi zinakuwa ni nyingi, michuano inakuwa ni mingi, na ndio maana utaona timu nyingi kubwa kwenye usajili wao, maanake wanakuwa wanasajili vikosi ambavyo unaweza hata ukavigawanya. Kama unakumbuka Fadlu pamoja na Gamondi wamelalamika kuhusiana na mechi kuwa karibu karibu, lakini mimi nikawaambia wanapaswa wavumilie na wajipange, kwa sababu timu zao zimeingia kwenye hatua ya makundi. Kuingia kwenye hatua ya makundi maanake ulikuwa umetengeneza mapengo kwa maana ya viporo. Vile viporo lazima vichezwe haraka haraka ili kufanya ligi iende kwa wakati mmoja. So obvious utakuwa na mechi za karibu karibu. Hilo sio swala la kulalamika, kwa sababu kama wewe Simba unalalamika au kocha anailalamiki yuko Yanga anaanza kulalamika hivyo, basi achane na hapo, ende akafundisha Ken Gold. Atakuwa anashiriki ligi kuu tu peke yake, ambayo mechi akicheza atakuwa anasubiri mechi nyingine kwa muda mrefu zaidi. Lakini kama unataka kufundisha Yanga na Simba ambazo pia zinakuwa zina ndoto ya kufanya vizuri kwenye Champions League au Confederation Cup, kwa maana michuano ya CAF, inatakiwa kocha ujipange kwa hilo na usio unaanza kulalamika sijui imekuwa hivi TFF hivi, hiyo angeachana nayo. Lakini fomu ya Yanga nilikuwa namwambia mtu mmoja, unajua timu zikianza kuporomoka huwa zinaanza kuporomoka zikiwa na wale wachezaji ambao wanategemewa. Na kukumbusha Simba wakati inaanza kuporomoka kutoka kwenye ile fomu yake baada ya misimu minne, haikuwa imepoteza wachezaji wengi kama watu wanavyofikiria. Wale unaowajua wote walikuwa tegemeo walikuwa bado wapo kwa asilimia 80, na hao wa mfano ukizungumzia Miquissone na Chama ambao walikuwa tegemeo walikuwepo. Simba ilikuwa ikifungwa ikifanya vibaya, hawa wachezaji wote walikuwepo. Kwa hiyo hata Yanga kipindi itakapoanza kuporomoka, itaanza kuporomoka ikiwa na wale unaowajua ndani yake, atakuwepo Aziz Ki, atakuwepo Pacome, na utakuwa unashangaa si ni hawa hawa. Ndio na mwisho sasa, kwa mtu ambaye haelewi vitu ataanza kusema TFF wametuonea, sijui na nani wametuonea, ndio zitaanza hizo kelele, kwa sababu wanawaona wale watu wanaotarajia wamo mule au wanawategemea, lakini hawawezi kuperform kama walivyokuwa wakiperform siku zote. Lakini bado mimi naona kuna nafasi ya kubadilisha ile performance, na wanaweza kuibadilisha ile performance ni benchi la ufundi pamoja na timu yenyewe, kwa maana ya wachezaji. Kama hawa watashindwa kutulia, manake Yanga itaporomoka. Kwa sababu mimi nilikuwa najaribu kuwaza hivi, Yanga tu watu wameiona performance imeshakuwa hivyo, sio ile ambayo wanaitarajia. Halafu kumekuwa kuna maneno mengi kiasi hiki. Je, siku moja wakidondosha point kwa sare au kufungwa itakuwaje? Kwa sababu ukiangalia mechi kama ya Coast, mimi kwangu nasema Yanga hakustahili kushinda, kwa sababu kwa maana ya performance, lakini hata ukiangalia kwenye zile hatari zilizokuwa zikitengenezwa na Coast, kwa maana ya kwamba beki ya Yanga imepitika mara nyingi sana, lakini nyingine imegonga mwamba, nyingine juhudi za goalkeeper, nyingine, lakini unaona kabisa sio ile defense uliyoizoea. Ingawa na mimi nataka niwaambie kitu kimoja ambacho kwenye performance ya Yanga watu wengi sana hawakizungumzi na hawataki kukisema. Unajua England timu ili vifanye vizuri wanakuambia you must have a best hub. Best hub, hub ni kama kile kitu unachogeukia pale, kama center of gravity. Center of gravity huwa ni nambari 6. Kama unakumbuka N'Golo Kante alitoka Leicester City ikiwa imechukua ubingwa, akaenda Chelsea kaenda ikachukua ubingwa. Na watu wakasema kwa sababu Chelsea walinunua hub ya Leicester City. Lakini nakukumbusha Chelsea, Arsenal wakati ikitamba ilikuwa ina hub inaitwa Patrick Vieira. Manchester wakati kwa hiyo zile hub ndo mimi kwangu ukiniambia tatizo kubwa sana naliona sasa hivi la kuporomoka kwa Yanga ni kiwango cha Khalid Aucho. Mimi namuona Khalid Aucho sio yule ambaye amekuwa kwenye kile kiwango chake bora. Kwa hiyo anaifanya Yanga inapoteza vitu vingi inapokuwa ikishambuliwa, lakini inapoteza ile nguvu yake ikiwa inashambulia. Inawezekana amekuwa na mechi mbili tatu mbaya, lakini mimi naamini akirudi kile kiwango chake bora ataifanya Yanga tena irudi ikasimame, kwa sababu wakati mwingine unajua hata wewe ukiwa unakimbia alafu kama una maumivu kwenye goti tu hapa itakufanya usikimbie kama unavyokimbia siku zote, au una maumivu labda kwenye kisigino hauwezi ukakimbia kama unavyokimbia siku zote, kwa sababu ile tayari ni kama system. Kwa mimi nilikuwa nikiangalia mechi za Yanga naona performance ya Khalid Aucho haijawa kwenye ule ubora ambao amekuwa nao kwa msimu uliopita.
Lakini hapo hapo kuto kupoteza mchezo na kuruhusu goli ndio ambapo kunawapa jeuri wana Yanga. Wanaona kama timu yao bado ipo kwenye ubora sababu hawajafungwa, lakini pia hawajaruhusu goli mpaka muda huu.
Ni jambo zuri, na saa zingine hili ndio wanaweza kaitengeneza kama turnout ya wao kubadilika na kurudi kwenye kiwango chao. Unajua ukikosea alafu usidondoshe point ni salama kubwa sana. Kwa maana yake ukijirekebisha ukarudi kwenye kiwango chako alafu ukawa haujapoteza point, maana yake wewe tayari uko salama. Lakini ukikosea alafu kadondosha hata kama ni pointi mbili, kwa maana ya kupata sare, tayari umeshatengeneza kitu cha kukufanya wewe kuyumba kwenye masuala ya point. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa wao kutopoteza point, na niseme kabisa kwamba hawakupoteza point sio kwa ubora walioonyesha. Hawakupoteza point kwa sababu waliocheza nao walishindwa kuwa bora kumalizia kazi ambao walitengeneza. Kwa hiyo kama wataendelea kucheza kwa kiwango hiki walichonacho, maana yake kupoteza usare ni ndani ya siku mbili tatu au mechi mbili tatu. Kwa wao ndio wanapaswa walibadilishe hili na kulilinda. Sasa mimi nilianza kuona Yanga kama wanakwenda hivi, nikakwambia hata wakienda hivi haziwezi kufika mechi tano bila kupoteza au kupata sare. Lakini kama wanaweza kulibadilisha hili wakarudi kwenye kiwango chake, kwa maana ya individuality, mchezaji mmoja mmoja, Yanga tukihesabu tunaona wana wachezaji bora, wana kocha mzuri, tukifaa performance ya msimu uliopita na ule mwingine, si ndio? Lakini kama wataendelea hivi kucheza ile ya bahati bahati hivi, maanake mambo yanakuja kuwa magumu kwao. Lakini mimi bado nina imani, kwa sababu ninaamini mpira ni mchezo wa makosa. Watu wanaweza kwenda wakajirekebisha kupitia makosa ya mechi zilizopita na wakarudi Yanga kwa kwenye ubora wao wakafanya vizuri.
Story iliyokuwa mjini ni Khalid Aucho, mkataba umekwisha na amezungumza mwenyewe kwamba mkataba wake umekwisha.
Alipoulizwa kutoongezewa mkataba akasema inshallah. Lakini pia Pacome goni sign fee anaitaka inakaribia karibuni bilioni 2 na mshahara milioni 45, ndio story ambazo zipo. Na Pacome anawasikiliza Young Africans, ingawa maneno tunasikia watani nao kama wanao wanawatishia kwamba okay, na sisi mkimwacha tutamchukua.
Mi nafikiri kumekuwa kuna ka mtindo fulani hivi, wachezaji wakikaribia kumaliza mkataba, basi kama wako Yanga wanasema watasajiliwa na Simba, na kama wako Simba wanasema watasajiliwa na Yanga, na hii inaifanya timu moja kuanza kuhangaika na mwisho kuongeza fedha. Lakini Aucho bado hajafikia hiyo thamani ya bilioni 2 na wala mshahara wa milioni 45. Mimi bado na Pacome nazungumzia, yes, sioni kama ni hivyo, sioni. Na kama ni kwa Aucho, Yanga bado wanaweza kumuongezea mkataba, lakini ungeniambia ni washauri, ningewaambia angalau mwaka mmoja au msimu mmoja, kwa sababu kwa age ya Aucho na kwa performance yake sasa, ni mchezaji ambaye kidogo kama ukimuongezea mkataba unataka umuongezee kwa kushtuka shtuka kidogo. Unamuongezea huku unaangalia performance yake itakuwaje, lakini kumtwika mkataba wa miaka 2 nafikiri haiwezi kuwa sawa sawa.
Pacome.
Kwa Pacome bado unaweza kumpa mkataba hata wa miaka 2 mitatu, sio mbaya, lakini sio kwa kiwango hicho anachokitaka yeye. Inawezekana kama Yanga wanazo hela nyingi sana wanaweza wakampa, lakini ungeniambia mimi ni shauri kwa fedha hiyo naiona ni nyingi sana kwa performance yake na kwa yeye. Ni mchezaji ambaye unaweza ukampata. Wako wachezaji wengi wa aina ya Pacome hapa Afrika ukawapata, na saa zingine kwa kiwango, si kwa fedha hiyo ambayo anaitaka yeye. Na Yanga bado wanapokuwa wakifanya usajili wanapaswa wajivunie nao pia kwamba wao pia wana platform ya kuwapa wachezaji hao wachezaji wakajulikana na wakawa wakubwa. Sababu Pacome wakati akiwa ASEC Mimosas hakuwa mchezaji huyo mkubwa, hakuwa maarufu hivyo, lakini kwa huu msimu mmoja tu na nusu kwa Yanga tayari umeshamuona tayari ni mchezaji wa aina gani. Kwa pia hata wao wanapokuwa na kusajili, sio wewe ujione tu mkubwa, lakini lazima uangalie ukubwa wako pia umetengenezwa kwa kiasi gani na Yanga. Kwa hiyo Yanga pia na wao wanapaswa kuwakumbusha wachezaji, yes, tunakuhitaji, lakini ukumbuke hapa unacheza timu kubwa na kucheza hapo unapata platform ya kuonekana sehemu nyingi Afrika ambayo itakufanya saa zingine siku moja usajiliwe kwa timu nyingine kwa bei kubwa zaidi.
Labda ule usajili wa Aziz Ki waliofanya mwanzo ndio unahukumu sasa hivi Yanga.
Unajua ule usajili wa Aziz Ki kwa performance ya Aziz Ki kutoka Afrika kipindi kile inawezekana ikawa hivyo, lakini na Pacome kwani performance yake ilikuwaje? Kwa sababu kama unakumbuka baada ya kidogo akawa ameumia, si ndio? Kwa sasa hivi alikuwa anajiretrieve na nafikiri amerudi kwa msimu huu, ameanza vizuri, lakini baada ya hapo umeona kuna mechi nyingine imekuwa ni tia maji tia maji. Kwa ushauri wangu mimi bado ni ule ule. Yanga wanaweza wakampa dau zuri, lakini waangalie dau ambalo lina muwath, isije ikawa pressure, kwa sababu Simba wamefanya sasa hivi. Ile ilikuwa zamani mchezaji fulani akienda sehemu fulani itakuwaje sasa? Chama kaenda Yanga na sasa hivi mambo Simba si yanaendelea vizuri tu. Hawana pressure na maisha yanaendelea vizuri tu. Na baada ya muda nafikiri baada ya msimu mmoja mwingine miwili atapatikana mtu mwingine atakuwa best saa zingine zaidi ya Chama kwenye kikosi chao. Either waliopo baada ya kuzoea au kuna mwingine atasajiliwa saa zingine hayupo pale. Kwa hiyo na hata na Yanga ni hivyo, na Yanga nafikiri ndio wamekuwa wazuri kwenye hiyo. Mchezaji wakiona anazingua wao wanamtia buti anakwenda zake. Kwenye kitu ambacho wamekuwa kinivutia Yanga sio watu wanaobabaikia sana wachezaji.
Lakini ni kweli hizo stories zipo kwamba Simba wanamhitaji naye Pacome.
Mimi nasikia kama wewe, na kama wanamhitaji itakuwa ni jambo la kawaida kwa sababu kwenye mpira timu kumhitaji mchezaji ambaye wanamuona ana performance nzuri au anaweza kawasaidia ni jambo la kawaida. Na kama unakumbuka kuna kipindi fulani ilikuwa issue ya Faisal Faisal, na nikakwambia hapa hizi itakuwa ni habari tu kwa sababu watu wanaamini itakuwa hivyo, lakini sasa hivi tunaona maisha nyamaza na Faisal anaendelea zake na kazi zake kwenye kikosi chake cha Azam na maisha yameendelea. Kwenye mpira tetesi kwa maana ya rumors hizi ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo hata hii ya Pacome saa zingine inaweza kuwa ni hiyo hiyo rumors, au Pacome saa zingine na yeye mwenyewe angependa iwe hivi ili Yanga wachacharike aweze kumpa anachokitaka. Yote yanawezekana.
Lakini Simba wanahusishwa na mshambuliaji Mwalimu kutoka Fountain Gate, top scorer akiwa na goli 6 mpaka sasa. Lakini ipo katika kikosi cha Chani.
Sijui. Na wamesema kweli wanataka kumsajili kwa sababu hata mimi unajua nasikia kama wewe hivyo, lakini sijui kama ni tayari au sijui kama ni kweli, lakini kwa Mwalimu kwa alichokionyesha anaweza kawa sehemu ya wachezaji wanaotakiwa na Simba. Ingawa mimi ungeniambia ni shauri, basi ningesema basi wangekuwa nasubiri hata msimu mmoja. Unajua tumeona washambuliaji wengi sana wanafanya vizuri kwenye timu zao, lakini wakipata nafasi ya kucheza tu Simba au Yanga wanakwishilia mbali. Unamkumbuka mtu mmoja kwa Salim nafikiri Aiye.
Salim Aye.
Alifanya vizuri sana lakini anataka kwenda sijui timu kubwa sijui na nini.
Baadaye ikawa imeshindikana, lakini bado baada ya muda kidogo tu akawa ameshaporomoka kabisa. Musa unakumbuka pia alikadhalika. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa hivyo yani, ukipata nafasi ya kuja huku wanaporomoka. Na mchezaji mmoja kwa Mohamed Nani, sio alitoka prison kipindi fulani akawa amekwenda Simba, lakini naye alipofika pale hakufanya lolote, baada ya muda akaporomoka akawa ameondoka. Kuna huyu ambaye sasa hivi alikuwa baadaye alienda Mtibwa, baadaye karudi wapi Rasta yule, anaitwa jina imetoka kidogo, naye alienda Simba, naye kidogo tu ikamshinda. Lamfia kidogo tu naye ikamshinda. Kwa wakati mwingine labda wangekuwa wakiwapa nafasi ya kukomaa na wakaonyesha walichonacho, kwa sababu Simba na Yanga na ukubwa wao pressure inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo inatakiwa kama ni selection ya kuchukua mchezaji, usiangalie tu kwa sababu kafunga akiwa na KMC, kafunga sio akiwa na nani. Kuna jambo la kuliangalia na kufikiria nini cha kufanya, ikiwezekana kumpa nafasi ya kumtengeneza, kuliko wengi. Ukiangalia ile game of return imekuwa kubwa, kutoka timu ndogo kwenda Yanga baada ya muda mfupi ameondoka, kutoka timu ndogo kwenda Yanga Simba baada ya muda mfupi ameondoka, ameshindwa ameondoka, ameshindwa ameondoka, imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo hata wanaosajili na wenyewe wanapaswa kuifikiria hilo, kama je, mwalimu sasa hivi he can afford to play for Simba, anaweza kupata namba, anaweza kufanya hivyo vitu. Sasa na wenyewe waviangalie, kwa sababu kuna analysis ya kutosha ya mchezaji kwamba kwa level ya wachezaji tulionao na huyu je anaweza akacheza na ikawaje. Lakini kwangu bado mimi nasema mwalimu ni mchezaji mzuri, ameonyesha ana hamu ya mafanikio, anaweza akafanya vizuri akiwa na timu yake, lakini mimi bado ninaamini kwa sababu hata kwenye timu ya taifa mechi na Sudani ni kati ya wachezaji waliocheza vizuri. Kwa hiyo ninaamini bado anaweza akafanya vizuri akiwa na Simba hata ikiwezekana taratibu taratibu.
Kikosi cha Simba na kiwango chake kwa namna walivyokiona, walitakiwa wacheze jana na JKT Tanzania, mchezo umesogezwa mbele baada ya JKT kupata ajali. Simba kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Mashujaa unaochezwa pale Kigoma.
Kwanza mimi nirudie tena, ingawa nimeshafanya hivyo, kutoa pole kwa JKT na wachezaji wao na kile ambacho kiliwatokea. Ni kitu ambacho si kizuri, lakini najua tena kwenye maisha mambo yanatokea. Tunaamini watapona haraka na kurejea kwa uwanjani tena. Kwa kila aliyepata maumivu, pole kwake, mshtuko pole kwake, na pia kwa uongozi mzima wa JKT kwa kilichowatokea. Simba performance yao ni performance kidogo ambayo haionyeshi consistency. Mechi hii wanacheza vizuri, mechi hii wanavuruga, mechi hii wanacheza vizuri, na kuna wakati na wenyewe kidogo kama vile wamepigwa ganzi yani. Yaani wachezaji wao kama hawaeleweki yani. Na shida yangu mimi kubwa imekuwa Simba pamoja na kwamba inaonekana midfield sio ifanye kazi vizuri, lakini pale kwenye uchezeshaji pale kwa Ahoua. Mimi unajua toka siku ya kwanza nilikwambia mimi huyu Ahoua kama simuelewi. Shida mimi bahati mbaya kila anachokisema watu wanakitafsiri kama mkorofi, lakini bado sivutiwi na aina ya uchezaji wa mchezaji kama haiwezekani na hawezi kuwa na msaada wa Simba. Yani ni yule mchezaji akiamua dakika 2 anacheza, dakika 15 haonekani uwanjani, anakuja anacheza tena dakika 3, timu ikiwa na mpira haumuoni, timu ikiwa haina mpira haumuoni. Lakini ni mchezaji ambaye mfano mechi na Yanga alikuwa mchezaji ambaye alikuwa akiguswa anaangukia mpira anaushika. Mimi nilitamani refa angempa hata kadi ya njano. Mbili mara tatu amerukia mpira, yani hata refa hajapiga filimbi, yeye kichangusha anaudaka mpira. Na akiguswa kidogo tu anaanguka. Football is a game of men. Hata kama inachezwa na wanawake, ni mchezo ambao unahitaji kuwa imara. I say men kwa maana ya be strong, si ndio? Sasa kama ni mtu mpaka umefikia kupata kiwango cha kuonekana physically wewe ni 100% you can play, halafu hauwezi na kuwa kila saa unajiangusha, si sawa sawa. Simba haiwezi kusaidiwa na wachezaji wanaojiangusha angusha kila saa. Badala yake wachezaji ambao wana moyo wa kutaka kushinda, wachezaji ambao wana moyo wa kutaka kuonyesha, na wachezaji ambao wanatambua ukubwa wa klabu ya Simba. Kwa hiyo wachezaji wote ambao wanacheza kwa aina kama vile Ahoua wanapaswa kubadilika. Mimi bado namuona he's talented, he's a good player, lakini bado hawezi kuwa a good player kwa kiwango anachokionyesha sasa hivi na mpira anaoonyesha sasa hivi. Sasa wapo wengine pia, mentality ya wachezaji wa Simba na Yanga inatofautiana hivi. Utaona wachezaji wa Simba mechi kwa mwisho mtu anataka kwenda kurusha mpira atokea upande wa pili, lakini utawaona Yanga wameshamfunga mtu mbili, lakini utafikiri wamefungwa wao, wanaukimbilia ule mpira, wanataka wauweke pale haraka haraka. Kama uliangalia mechi moja hivi ya ilikuwa Chamazi nafikiri ya Yanga na nani, muda ametoka kwenye benchi ndio kaukimbilia mpira kwa sababu wao wanataka kushinda, hadi yule aliye kwenye benchi anataka kushinda. Lakini wachezaji wa Simba ndio sasa nani rusha, nani rusha, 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 nani rusha. Kidogo hiyo kuna hiyo mentality haipo ile ya kupambana na nini. Kwa hiyo wanatakiwa wabadilike hivyo na waendelee kukumbushwa kwamba Simba imepita kwenye matatizo kwa misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo kipindi hiki sasa wao ndio wanategemewa kuleta hizo changes.
Na kama watakuwa wanaonyesha hivi, maanake watawakatisha tamaa kabisa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kuna kitu benchi la ufundi na watu wao kama timu wafanye vizuri. Ndio maana nimekuambia performance ya Simba bado ni ile, haina consistency. Leo 85 to 90, kesho ni 16 hadi 25. Kitu ambacho timu ikiwa hivyo maanake haiwezi kuwa championship contender.
Wao wanafurahi, masteka wanafunga. Majirani huku bado Dube hatumuoni, mechi 7 hana goli, Baleke naye ndo amefunga dhidi ya Coastal Union. Ni kama washambuliaji wa Yanga hawajarudi kwenye fomu yao, kile ambacho wana Yanga wanachokitegemea kwenye miguu yao.
Football bana haiwezi kuwa rafiki, haiwezi kawafurahisha watu fulani tu peke yao, ndio inakuwaga hivyo. Kweli kwa mastriker wa Yanga bado, na hata nimemwona Mzize anacheza vizuri, lakini bado hapati nafasi ya kufunga. Lakini hii watu wasiichukulie kama guarantee, kwa sababu kuna siku mshambuliaji ambaye hafungi kabisa anaweza kainuka na hat-trick, au baada ya mechi 5, baada ya kutofanya vizuri mechi 7, baada ya mechi 5 akawa amefunga goli 10. Yote haya yanawezekana, lakini bado kweli hawajaonyesha kinachotakiwa. Mastriker wa Simba wanafunga, lakini bado hawaibebi timu yao vya kutosha. Na ukiangalia saa zingine mabao yanakuwa yanafungwa na makipa na sorry, na mabeki, jambo ambalo nafikiri pia ni si sawa sawa. Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya kwa hao washambuliaji wa Yanga ili waweze kuisaidia timu yao, na ndio maana umeona Yanga bao moja, bao moja. Hii ni hatari sana, kwa sababu bao moja siku watu wakiteleza, safari imekuwa ngumu.
Kuhusiana na GSM, wanahoja tuwasikilize ama tuache waondoke nayo?
Nilikuwa nimepanga siku moja nitakaa nilizungumzie hili nikiwa nimetulia na nitoe data zangu za kutosha. Kwa hiyo kama utakubali
Tuweke kiporo.
Tuweke kiporo hii tukiwa tumetulia kabisa. Siku moja nimekaa kwenye kiti, sio leo na haraka, talizungumzia.
Sasa shukrani.
Asante sana.